Na sasa tukijikita kwenye masuala yanayofungamana na usalama, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki anasema huenda kukawa na makaburi zaidi kwenye shamba la Shakahola. Kindiki amezungumza akiwa kanisani kaunti ya Meru na kuwaambia Wakenya kuwa shughuli ya kufukua miili kwenye shamba hilo itaendelea wiki hii. Vilevile amewataka wanasiasa kutokaribia eneo lile. Wakati huo huo, mawakili na vilevile mawakili wa kanisa la Pastor Ezekiel Odero wameshutumu vikali hatua ya maafisa wa polisi kuzuia ibada bila idhini ya koti. Winfrey Owino na taarifa hii.
Maelfu ya wafuasi wa kanisa la Pastor Ezekiel Odero walifurika kanisani mwake Jumapili kuanzia saa 10 alfajiri tayari kwa ibada. Lengo lao lilikuwa kuhudhuria ibada ya kwanza tangu kuachiliwa huru, ingawa maafisa wa polisi waliwazuia baada ya kuwaekea vizingiti. Iliwalazimu mawakili wa mhubiri kuingilia kati.
You have never seen anywhere a church of God in this country closed. Chief ya serikali, ya provincial administration, ya polisi, karatasi yoyote ya serikali ya kusimamisha mahubiri ya leo. Na pili, tumesema kwamba zile gharama na hasara zitakazotokeza kwa sababu ya vitendo vya polisi, basi hatutashtaki serikali ya Kenya, tutashtaki kila polisi kwa jina lake.
Rights za mtu, individual rights, fundamental rights za kuomba, za kukutana, za kuja pamoja, za kuabudu ni right ambazo zimepewa na constitution kabisa. Ukiweza kutaka kuzitoa, lazima uende mahakama na mahakama ikupatie barua, lazima uende kotini.
Kulingana na mawakili hawa, koti haikuwa imetoa amri yoyote kanisa hilo lifungwe.
Ni makosa makubwa sana, kwa sababu hata ile oda ambao walikuwa wanasema ya kufunga kanisa, oda ya kufunga kanisa hailetwi na mdomo. Kanisa huwa haifungwi na mdomo, kwa sababu mdomo ungekuwa kifuli tungekuwa shafunga vitu vingi sana.
Baada ya muda mfupi, maafisa wa polisi waliondoka huku mhubiri Ezekiel na wafuasi wake wakiingia na kuanza ibada. Hii ilikuwa kinyume na amri aliyotoa mratibu wa usalama ukanda wa Pwani, Rhoda Onyancha. Ezekiel aliachiliwa na mahakama siku 3 zilizopita baada ya kupigwa faini ya milioni 1.5. Alikamatwa baada ya uchunguzi kubaini kuwa alikuwa na uhusiano wa kibiashara na mshukiwa mkuu wa mauaji ya halaiki ya Shakahola, Paul Mackenzie. Wakati huo huo, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema wataalamu wamebaini kuwa kuna makaburi zaidi kwenye shamba hilo linalomilikiwa na Mackenzie.
Kupitia sasa tumefukua miili 112 na bado kuna makaburi ya halaiki katika ule msitu. Nikitoka hapa na kesho nipitie Kirinyaga, siku ya Jumanne ninarudi kuanzisha rasmi sehemu ya pili ama awamu ya pili ya ufukuaji wa maiti katika ule msitu.
Winfrey Owino, KTN News.
Na